Mpendwa Baba Paroko, mpendwa Baba Paroko msaidizi, wapendwa masista, wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, Karumna na Kanyanyazi, tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema kila wakati. Wazo letu la leo, chakalika, chakalika. Naomba turudie chakalika. Naomba turudie tena chakalika. Mwambie jirani yako aliye karibu nawe, mwambie chakalika. Tumesikia katika Injili, huyu si mwana wa seremala. Mathayo sura ya 13 mstari wa 55. Leo ni Mei Mosi. Leo ni sikukuu ya Mtakatifu Yosefu mfanyakazi. Huyu alikuwa mchakalikaji. Ndio maana leo tunaalikwa kuchakalika, kuchakalika. Na unapochakalika, kazi unayoifanya inakupatia jina. Ndio maana mtu akiwa ni fundi, watu watamuita fundi. Mimi nafikiri hata Yosefu alipokuwa anapita walikuwa wanasema fundi. Ukiona mtu anauza maembe utasikia watu wanasema maembe. Si kwamba maembe wanamuita huyo muuza maembe. Yaani kazi inakupatia jina. Utasikia mtu anamuita mwalimu, daktari. Kazi inakupatia jina. Wakati mwingine mimi mtu akiniita Kamugisha huwa siitiki, lakini akisema Father Kamugisha nasema naam. Kuna kitu kinaanza. Nilipokuwa nasoma Rubya Seminary, waliomjua baba yangu waliniita jina la matani la baba yangu. Baba yangu ni fundi seremala. Kwa hiyo alikuwa anajulikana kama Shughuli. Kila alipokuwa amebeba ubao wanamuuliza mambo, anasema Shughuli. Mnaendeleaje? Anasema Shughuli. Likawa jina lake, anaitwa Shughuli. Hata sasa hivi hawajui jina lake la Mwikira, jina linalojulikana ni Mzee Shughuli, kwa sababu ya kufanya kazi. Kazi inakupatia jina. Kuna mtoto mmoja, kuna kijana alienda kuajiriwa, alikuwa anaomba kazi ya kulea watoto. Wakamuuliza, una uzoefu wa kazi ya kulea watoto? Akasema ndiyo, mimi nilikuwa mtoto miaka zaidi ya 17. Lakini uzoefu walikuwa wanasema sio uzoefu wa namna hiyo. Mtakatifu Yosefu alikuwa ni mchakalikaji, alikuwa ni fundi seremala, na alimfundisha Bwana wetu Yesu Kristu stadi hiyo ya kuwa fundi seremala. Alikuwa anajua kila aina ya ubao, hata kwa kuunusa angekwambia kwamba huu ni mninga, angekwambia huyu ni eucalyptus. Alikuwa ni fundi anayeipenda kazi yake, Mtakatifu Yosefu. Naomba tumpigie makofi makubwa Mtakatifu Yosefu, fundi seremala. Unajua katika maisha waga kuna mchezo wa kupeana viti, kupeana vijiti. Timu moja inakimbia, unampatia mwingine kijiti wa timu yako. Unaitwa mchezo wa kupeana vijiti. Na ndio ukiwa unafanya kazi fulani, wewe ni mwenyekiti, unapomaliza kipindi chako unampatia mwingine kijiti. Sasa tatizo waga ni pale ambapo mtu anakimbia lakini anadondoka kabla hajamfikia mwingine kumpatia kijiti. Kwa hiyo yule anatoka mbele, anakimbia, anaokota kijiti, anamaliza mbio za huyu, ndo anaanza kukimbia kumaliza mbio zake, anakuwa amechelewa. Kuna wazazi ambao wamedondosha vijiti, wakina baba ambao wamedondosha vijiti. Baba anapokufa wanasoma usia, wanachokisoma ninadaiwa 800,000, naomba mzilipe. Kuna mara nilikuwa nimekopa 200,000, naomba mnisaidie kulipa. Yaani unakuta watoto anakimbia mbio za baba, anamaliza kukimbia mbio za baba na anakimbia mbio zake, anakuta amechelewa. Wakati wengine wamerithi nyumba, wamerithi viwanja, wamerithi viti, yeye amechelewa.
Askofu Christopher Moleka alipopewa uaskofu siku ya kumsimika, bahati mbaya sikuwepo lakini katika historia nimesoma maneno haya, alisema kwa Kiaya, barujura barunjweka, barujura barunjweka, yani wamevua wakanivika. Hiyo ndiyo kupeana vitu. Viongozi wa waka, unapokuwa kiongozi, wanamvua huyu wanakuvika wewe, wanamvua huyu wanamvika wewe, na kuna kupeana vijiti. Ndio lazima katika kipindi chako cha uongozi ushughulike, ili anayekuja umpatie kijiti vizuri, asije akaja anaanza kukimbia mbio zako, baadaye ndo anakimbia mbio zake, anakuta watu wamechelewa. Kuna kazi ambayo ungeifanya wewe kama kiongozi, lakini unakuta ulidondosha kijiti, ukupeana vijiti vizuri. Naomba wakina baba wapatie vijiti watoto wenu, ili mtoto asianze kukimbia mbio zako wewe baba ambazo ulipaswa kuzikimbia, baadaye ndiye akimbie za kwake, anakuwa amechelewa. Najua wakina baba walioko hapa wengi, kuna ambao walipokea vijiti toka kwa wazazi wao ambao walividondosha. Walividondosha. Una shamba, una kiwanja, ne baba anakupatia usia, hakuna chochote. Ina maana alidondosha kijiti. Lakini nyinyi wazazi navyo wajua nyinyi wakina baba hamjadondosha vijiti. Naomba mjipigie makofi, mjipigie makofi. Najua kwamba mnawajibika. Andrew Carnegie aliyekuwa tajiri, aliyekuwa na viwanda, aliulizwa kipi muhimu kati ya vitu vitatu: kazi, akili na mtaji. Wengine wakasema kazi, wengine wakasema akili, wengine wakasema mtaji, lakini yeye alijibu ni mguu upi muhimu kati ya miguu mitatu ya kigoda? Yote ni muhimu, kazi, akili na mtaji, vyote ni muhimu. Nelson Mandela aliulizwa na mwalimu wake, kati ya pesa na hekima unachagua nini? Nelson Mandela akasema mimi nachagua hekima na nachagua pesa. Mwalimu akamzomea akasema, yani unachagua pesa? Akasema ndiyo. Kwani usichague hekima? Akasema hapana, kila mtu anachagua ambacho hana. Mwalimu akasema mimi nitachagua hekima. Nelson Mandela akasema kila mtu anachagua ambacho hana, mimi hekima ninayo, nachagua pesa. Wewe labda una hekima, shauri yako. Mtunzi wa vitabu akiwa anaongeza na rafiki yake aliwaambia, ilinichukua miaka 15 kujua kwamba kutunga vitabu si kipaji changu. Akasema uliacha kutunga vitabu? Akasema hapana, wakati huo nilishakuwa mwandishi mashuhuri. Alitaka kusema hata juhudi zinaweza likaleta kipaji. Useme sio kipaji changu, sio talanta yangu. Chapa kazi, chakarika. Katika kuchakarika na juhudi unaweza ukafanya vitu vikubwa, watu wakafikiri ni kipaji chako. Mwambie jirani yako chakarika. Mwambie tena chakarika. Penye juhudi, hata kama una kipaji, Mungu ataongeza. Jina Yosefu maana yake Mungu anaongeza. Ukifanya kwa juhudi, Mungu anaongeza. Solomon aliomba busara na hekima, Mungu akampatia mali, Mungu akaongeza. Jina Yosefu maana yake ni Mungu anaongeza. Na jina la utani la Yosefu ni Jose. Jose. Jose, jina la utani Jose. Jose. Unajua sote wanafupisha majina. Kwa hiyo Josefu ni Jose. Na jina la kike la Josefu ni Josefina. Josefina. Kazi ni tiba. Kazi ni tiba. Ndio maana watu wengi wanaojiua wanajiua wakati wa likizo na siku ya Jumamosi, siku ambapo hawafanyi kazi.
Ukiwa unafanya kazi huwezi ukapata mawazo mgando, huwezi ukapata mawazo giza, huwezi ukapata mawazo ya kukatisha tamaa ukiwa unachapa kazi. Watu wengi wanaojiua wanajua wakati wa likizo na wakati ambao wafanyi kazi. Kazi ni tiba, kazi ni tiba. Kwa hiyo naomba tuipende kazi katika maisha. Kazi ni tiba, si mzigo unaoubeba unaokufanya uchanganyikiwe, ni namna unavyoubeba. Namna unavyoibeba kazi ndio inaifanya uchanganyikiwe. Ukibeba mzigo wa kazi kwa upendo ni furaha. Ukibeba mzigo wa kazi kwa manunguniko ni utumwa. Ukibeba mzigo wa kazi kwa kutaka ni huduma. Ukibeba mzigo wa kazi kwa mtazamo chanya ni tiba. Bila shaka Mtakatifu Yosefu alibeba mzigo wa kazi kwa furaha na huduma. Alipewa kazi ya kumlea mtoto Yesu. Na ukiubeba kazi yako vizuri, kazi itakubeba. Alimbeba vizuri Yesu na Yesu amembeba. Ndio maana leo tunafanya sikukuu ya Mtakatifu Yosefu. Alibeba kazi yake vizuri na kazi ikambeba. Ukibeba kazi yako wewe kama kiongozi, kazi itakubeba. Mimi inayonibeba ni kazi ya upadri. Hata nimefika hapa kuweka mafuta, ni kazi yenyewe inaniwekea mafuta. Ni kazi inanibeba. Na wewe kazi itakubeba. Mtoto mdogo baba anamwambia usitoke hapo, ukitoka hapo utapotea. Baba wake anakamwambia katoto. Na yeye baba anaweza akakua akazeeka akaanza kusahau. Na katoto sasa kanamwambia baba, usitoke hapo unaweza ukapotea eh? Ni zamu kwa zamu. Ni zamu kwa zamu. Mtoto ukimbeba vema atakubeba. Kazi yako ukiibeba vema, kazi itakubeba. Kazi ya kinanda itakubeba, mpigaji kinanda. Kazi ya kuimba mwanakwaya itakubeba, maana watakualika uimbe mara fulani, watakupiga kitu, watakupiga upako. Kazi inakubeba, kazi inakubeba. Kazi ya biashara inakubeba. Na ukiharibu kazi yako unaharibu jina, kwa sababu wanaweza kuwa wanaita fulani, baadaye watakuanza kuita jina mchakachuaji. Huwa amalizi kazi, usimpatie kazi. Yaani ukishaharibu kazi unaharibu jina. Ipende kazi yako, iheshimu kazi yako. Ndio maana hata rais wetu baba wa taifa mpaka anastaafu walikuwa wanamuita Mwalimu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hilo jina alienda nalo, ni rais lakini ni mwalimu. Jina anatembea nalo. Yaani kazi inakupatia jina, na kazi ni kitambulisho. Kazi inakutambulisha, kazi inakupatia jina. Ndio maana unamuuliza mtu, wewe ni nani? Anasema mimi ni mwalimu. Wewe ni nani? Mimi ni mfanyabiashara. Wewe ni nani? Mimi ni mkulima. Yaani kazi inakutambulisha. Lakini naomba usiishie hapo. Je, ukistaafu? Ukistaafu, kuna watu wanastaafu uongozi wa hawaka, wengine wanaacha kuja kanisani kwa sababu si kiongozi tena. Ingawa kazi inakutambulisha, lakini wewe ni zaidi ya kazi. Wewe ni zaidi ya kazi, kwa sababu ipo siku utastaafu, ipo siku utaacha kufanya kazi. Kuna padri mmoja kila Jumatatu alikuwa anasali misa peke yake. Wanamuuliza, mbona unasali misa peke yako? Akasema, nafanya mazoezi, ipo siku nitazeeka, sitaongoza misa kwa ajili ya Wakristo, nitakuwa na misa yangu mwenyewe, nafanya mazoezi nisije nikachanganyikiwa. Kwa hiyo wewe ni zaidi ya kazi, wewe ni mpendwa wa Mungu. Wewe ni zaidi ya kazi, wewe ni mpendwa wa Mungu. Yesu alitambulishwa na kazi. Mwana wa seremala. Huyu si mwana wa seremala? Na wengine walimdharau kwa sababu walimzoea. Mazoea huleta dharau. Naomba mwambie jirani yako, mazoea huleta dharau. Yaani kuna mtu mwingine ameoa mwanamke ni mzuri mno, kwa vile amemzoea anamchukulia poa. Au ni uzuri wake tena.
Wengine wanaomba na wanasali, wanafanya novena wapate kazi. Wakishaipata wakafanya miaka miwili wanaizoea. Walichokiomba wanaanza kukidharau. Lakini alifanya novena, alitafuta kwa uvumba na ubani, lakini akishaipata anaanza kudharau. Unayoidharau wengine wanaiotemea, wanaidondoshea mate, wanaitaka. Wewe unasema cha nini? Mwingine asema nipe nikichukue. Mazoea huleta dharau. Mazoea huleta dharau. Ndio maana Yesu Nazareti alijulikana kama Yesu full stop, lakini Yerusalemu walimheshimu sana, Galilaya walimheshimu sana. Na ndio maana hata mapadri hawafanyi kazi nyumbani kwao. Mazoea huleta dharau. Waliokuona unachota maji, unachanja kuni, wanakuita majina ambayo hata jina lako. Kwa mfano wewe unaitwa Father Potentini, unasikia watu wanakuita Kapoti. Kapoti amekuja. Mazoea huleta dharau. Lakini Biblia inatuambia Yesu alikuwa kwa kimo na maarifa. Binadamu anakuwa kwa kimo na maarifa, na wewe umekuwa kwa kimo na maarifa, umeishabadilika, lakini wengine kijijini wanakudharau. Kuna msemo wa haya unasema otina kiamera, muogope ambaye bado anakuwa, muogope ambaye bado anakuwa, hujui atakuwa mtu wa namna gani. Ni fumbo. Ndio maana Yosefu alilipenda fumbo. Mtoto ni fumbo, hujui atakuwa mtu wa namna gani. Kuna mwalimu alikuwa anainamia watoto, wakiingia darasani anawainamia. Kwa sababu mbona unatunamia tutoto? Akasema hawa ndio walimu wa kesho, ndio madaktari wa kesho, ndio wanasiasa wa kesho, ndio wabunge wa kesho, ndio viongozi wa waka wa kesho. Ngoja na mimi nijiwekee kidogo huko, ndio mapadri wa kesho. Kwa sababu lipende fumbo. Naomba mwambie jirani yako lipende fumbo. Yosefu alilipenda fumbo, akujua mambo yatakavyokuwa. Ningekuwa namuuliza leo Yosefu, Yosefu ulijua? Yosefu ulijua kama utakuwa baba mlishi wa Yesu? Yosefu ulijua? Yosefu ulijua? Yosefu ulijua kama utakuwa baba mlishi wa Yesu? Ulijua? Yosefu ulijua kwamba mtoto wako huyo atatembea juu ya maji? Yosefu ulijua? Je, Yosefu ulijua kwamba huyo ataponya vipofu? Je, Yosefu ulijua? Yosefu ulijua kwamba huyu ataweza kuponya hata na kufufua wafu? Yosefu ulijua? Ndo swali hata anaweza kukuuliza we baba, ulijua kama mtoto wako atakuwa babu kubwa? Ulijua kama atakuwa mtu mashuhuri? Ulijua? Ulijua wewe mtoto wako atakavyokuwa? Ulijua? Lakini ulilea fumbo, ulilea fumbo ukalipenda fumbo. Na Yosefu alilea fumbo akalipenda fumbo. Makofi kwa Yosefu. Hata tunapolitunza kanisa hatujui mambo yatakavyokuwa. Ulijua kwamba ili kanisa la Kijwile litafika siku liwe na vigae hivi vya 50 kwa 50, vya 60 kwa 60? Ulijua? Ulijua? Ulijua kwamba Kijwile itakuwa hivi? Ukujua. Tunalipenda fumbo. Utukufu ni mbele kwa mbele. Mwambie jirani yako chakalika. Mungu anampa kila ndege chakula, lakini haweki kwenye kiota. Ndege anatafuta, akitafuta anapata. Ndege anakifanyia kazi chakula, na kazi ina faida. Kazi inatupa chakula, kazi inatupa riziki, kazi inatupa mali, kazi inatupa makazi, kazi inatupa mavazi, kazi inalipa karo, kazi inatupa cha kutoa cha kazi, kazi inatupatia cha kurithisha, kazi inakusaidia kulipa zaka, kazi inakusaidia kulipa sadaka. Hiyo ni kazi. Naomba tuipende kazi katika maisha. Ndio maana wale wanaokata mbao wakiwa na msumeno utakuta wanazungumza. Wanani? Anakata mbao lakini anazungumza. Kofi lipigalo madeni. Yani anashangilia, anasifia msumeno kwa sababu unampatia chakula. Kazi unayoifanya isifie, ipende, ifanye vizuri. Chakalika.
Chakalika. Chakalika. Mtakatifu Yosefu anasema Papa Yohane Paulo, Papa Francisco katika kitabu chake Kwa Moyo wa Kibaba, Mtakatifu Yosefu alikuwa fundi seremala ambaye alipata kipato chake kwa njia halali na hivyo kuweza kuilisha familia yake kwa njia halali. Unapofanya kazi unashiriki uumbaji wa ulimwengu unaokuzunguka. Mtu yeyote hapaswi kukaa bila kufanya kazi. Lakini naomba jua jambo hili, unamfanyia nani kazi? Unamfanyia nani kazi? Kuna padri alienda kutembelea wagonjwa, akakuta mgonjwa wa kwanza ana wanafamilia wanaongea, wakasema, samahani father, tuna ajenda nyeti, utakuja baadaye. Akamtembelea mgonjwa mwingine, daktari akamwambia amesinzia, umwache, maana hajasinzia usiku mzima. Akatembelea mgonjwa mwingine, akakuta ameenda maliwato kuoga. Father akatoka kwa huzuni, anatembea kwa huzuni. Akamwona mlinzi mmoja akamsalimia. Mlinzi akamuuliza, sema wewe mbona umevaa vizuri? Mlinzi akamuuliza, unamfanyia nani kazi? Mbona umevaa vizuri? Father akatafakari hilo swali, akasema, na nitakupatia hela kila mwezi, wewe unanitumia message yenye hilo swali, unamfanyia nani kazi? Naomba muulize mwenzako, unamfanyia nani kazi? Ukisema unamfanyia kazi paroko, paroko je kesha kiyama? Unamfanyia nani kazi? Akiwepo bosi fulani akahamishwa, unamfanyia nani kazi? Na hilo ni swali muhimu. Kuna watu wengine bosi asipokuwepo wanategea kwa sababu wanamfanyia kazi bosi. Ngoja sikia Biblia inavyosema katika somo la pili. Hapo ndo tunapata kitu. Anasema lolote mfanyalo lifanye kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi. Unamfanyia nani kazi? Unamfanyia Mungu kazi. Unamfanyia Mungu kazi. Unapokuwa kiongozi wa waka, umfanyii paroko kazi, wafanyii wanakijule kazi, unamfanyia Mungu kazi. Kwa sababu ukimfanyia binadamu kazi asipokushukuru utanungunika, lakini Mungu atakushukuru, Mungu atakulipa kwa wakati wake. Unamfanyia Mungu kazi. Enjoki bagisimisa omuliro. Sasa ukifanya kazi watu wasipokushukuru, watu wakinuna, si utachanganyikiwa? Jua unayemfanyia kazi ni Baba wa mbinguni. Na Yosefu alimfanyia kazi Mungu, ndiye alimkabidhi mtoto Yesu. Unamfanyia kazi Mungu. Piga garagaza, unamfanyia kazi Mungu. Liwalo liwe, unamfanyia kazi Mungu. Lakini kama unamfanyia binadamu utakata tamaa. Kama unafanyia binadamu utategemea asante na shukurani, na zisipokuja utakata tamaa. Ni kwamba unamfanyia Mungu kazi. Wanakwaya, mnamwimbia Mungu, mnamwimbia Mungu. Msije mkasema leo tumemwimbia baba paroko, tumemwimbia baba paroko msaidizi. Mnamwimbia nani? Mungu. Mnamwimbia nani? Mungu. Kuna padri alimwambia mwanakwaya akasema, watu watano wameniambia wimbi vizuri, watu watano nitakufukuza kwaya. Akasema, Father, sina mwimbia Mungu, si sauti ndalio nipatia hii. Unamwimbia Mungu, unamfanyia kazi Mungu. Naomba tulibebe hilo. Ni Mungu mwisho wa siku atakuuliza, ingia, nilikuwa na njaa ukanilisha, nilikuwa na hivi ukaninywesha, ingia katika ufalme wangu, ingia. Kwa sababu gani? Unamfanyia kazi Mungu. Hilo naomba tulibebe. Ukitaka kazi ifanyike, mpatie mtu anayejishughulisha, aliye na kazi nyingi, maana anajua kubajeti muda. Mungu alipomchagua Musa afanye kazi yake, alimkuta anafanya kazi, alikuwa analisha kondoo. Mungu alipowachagua Andrea, Petro na Yohane, aliwakuta wanaosha nyavu, aliwakuta wanachapa kazi. Unapochapa kazi ndio Mungu anaingia kukubariki, anakubariki akikuta kazini. Sivyo unakaa unasema nangoja Mungu anibariki. Kuna mtu alikuwa amejiandaa kukata mti, saa 5 yuko chini ya mti amekaa.
Bwana akamuuliza unafanya nini? Akasema nimekuja kukata mti. Sasa umekuja saa ngapi? Nimekuja saa 1. Sema mbona hujaanza kukata mti? Akasema na ngoja nitoke jasho ndipo nitaanza kukata mti. Jasho halitoki bila kufanya kazi. Jasho halitoki bila kufanya kazi. Kwa hiyo katika kufanya kazi zingatia mambo yafuatayo, nitayataja kwa haraka. Kwanza, katika kufanya kazi jali ubora. Fimbo iliyopinda, kiti kilichopinda kinamsaliti fundi seremala. Kiti kilichopinda kinamsaliti fundi seremala. Jali ubora. Umtunaokolele ntebe barenzi bungwa. Fundi seremala anakutengenezea vitu, baadaye unakuta mlango hauna hata gundi. Kwa hiyo jali ubora, usichakachue. Yesu alipotundikwa msalabani, mtanisame samani kama kuna fundi seremala sikusemi wewe unafanya vizuri. Yesu alipotundikwa msalabani alipigiliwa msumari na mafundi seremala, ndio wanaojua kushika nyundo. Sasa fundi seremala alipewa misumari minne. Mmoja akauiba akachanganya miguu. Ufisadi ulianzia hapo. Lakini fundi seremala wa Kijwire ni wanajali, yani hawana shida ndogo ndogo. Na hawa mafundi seremala walimuua Yesu kwa sababu alikuwa ni fundi seremala. Wengine hawakutaka mashindano, walitaka wachukue tenda zote. Adui wa fundi seremala ni fundi seremala. Ndiye atakuja kwako anakuuliza, huu mlango alikutengenezea nani? Akutumia mninga. Huo unakuja kwangu. Adui wa fundi seremala ni fundi seremala. Adui wa mfanyabiashara ni mfanyabiashara. Adui wa mwanasiasa ni mwanasiasa. Adui wa mwalimu ni mwalimu. Mimi sijui adui wa mtawa ni nani, sijui kabisa, sijui. Sijui. Unakuta adui yako ni yule ambaye mnafanya kazi inayofanana, ndiye anakuwa adui wako. Naomba hilo mlicheki katika maisha na si zuri, alimpendezi Mungu. Utakuta adui wa fundi cherehani ni fundi cherehani, adui wa mpiga picha ni mpiga picha. Jambo la pili, maliza ulichokianza. Wahaya wana methali inasema nkorana yamara. Maliza unachokianza. Ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo msalabani alisema yametimia, nimemaliza, it is finished. Maliza unachokianza. Kama mnajenga huko kigango cha kanisa, maliza. Kanisa lisichukue miaka 20 litaitwa majina ekialemile kilichoshindikana. Maliza mnachokianza. Mipango mikakati mlioianza katika waka imalizeni. Maliza unachokianza. Katika maisha kuna watu wamaliza, anaanza hiki, kifika katikati anaanza kingine, kifika katikati anaanza kingine. Maliza unachokianza. Na Mtakatifu Yosefu alifanya kazi vizuri, kazi za watu na kuzimaliza. Unakuta fundi cherehani ana nguo za watu hajamaliza, unapofika ndo anatoa hii anaweka ya kwako, ukitoka anaitoa anarudisha ya mwingine. Samani, bahati nani nzuri, mafundi cherehani wa hapa ni watendaji wazuri sana. Tatu, penda unachokifanya. Mtakatifu Yosefu alipenda kazi yake. Penda kazi unayoifanya. Unakuta wakati mwingine polisi anaongoza magari mpaka mwingine ananengua. Yaani unaona anapenda kazi yake, anatabasamu, anapenda kazi yake. Penda kazi unayoifanya. Penda kazi unayoifanya. Penda kazi uliyokabidhiwa ya uongozi unayoifanya. Nne, usisahau kuishi. Usisahau kuishi. Kuna mtu alisema, nilipigana sana nimalize masomo ya form 4. Nikapigana sana nikafia masomo ya form 6. Nikapigana sana nikafia masomo ya chuo. Akamchumbia msichana akaoa, akaipigania familia yake, akawapigania watoto kuwapeleka shule nzuri.
Na alipokuwa kitanda cha mauti alisema sentensi ya kusikitisha. Alisema hivi, nilifia mambo mengi, nimesahau kuishi. Kuna watu wanafanya kazi wanasahau kuishi. Anakunywa breakfast amesimama kwa sababu anawahi kazi. Ali vizuri, alali vizuri. Unakuta anachanganya mashuka yaliyotoboka, yaliyo katika katika, anachanganya vipande. Yaani kutengeneza kitanda inachukua masaa mawili. Wakati anafanya kazi nzuri angelala vizuri. Usisahau kuishi. Unakuta mwingine ni yuko anafanya kazi saruni, lakini nywele zake si nzuri. Unakuta mwingine ni fundi baiskeli, lakini baiskeli haina breki. Akifika kwenye mteremko anaweka mguu. Unakuta ni fundi seremala, lakini kitanda chake ni teremka tukaze, lakini ni fundi seremala. Yaani viti vyake ukivitazama havifanani na kazi anayoifanya, lakini ni fundi seremala. Usisahau kuishi. Usisahau kuishi. Unakuta vikombe vizuri amewekea wageni, yeye anatumia cha plastiki. Mwaka nenda mwaka rudi, vikombe vizuri ni vya wageni, mashuka mazuri ni ya wageni, blanketi nzuri ni la wageni. Hapana, umejisahau, umejisahau. Usisahau kuishi, kula vizuri, vaa vizuri, ishi vizuri. Maisha haya hayana gia ya kurudi nyuma. Zuri lolote unaweza ukalifanya, jifanyie. Amri ya Mungu inasema hivi, mpende jirani yako kama unavyojipenda. Mpende jirani yako kama unavyojipenda, na usijipendelee. Jipende, ishi vizuri, jitendee mema, jiwazie mema. Akaratwa karunjo kajwale, kiatu kizuri kivae. Ukiwa na hela kasuti kazuri kavae. Kasimu kazuri uwe nako. Ujipende. Lakini unafanya kazi uweze ukafurahia matunda ya kazi, unachakalika, unafanya nini, vitu vyote utaviacha na watakuja kuvifaidi ambao hawakuvifanyia kazi. Nilikaa na baba paroko mmoja anaitwa Father Laurenti. Mimi nilikuwa nasimamia mambo ya jiko na pesa. Wakati fulani labda tulikuwa tumechelewa, tutafanya manunuzi mazuri, labda chakula akijawa kizuri, alikuwa ananiambia akasema, Father, Askofu Lankito alituachia wosia. Alisema mapadri mle vizuri. Hapo ni message sent and delivered. Yaani alitaka mambo yawe mazuri, alikuwa ananiambia mimi. Kwa hiyo katika maisha, fanya kazi ya Bwana, usimsahau Bwana wa kazi. Tunasoma Isaya sura 28 mstari wa 12, hiyo ndiyo raha yenu, mpeni raha yeye aliyechoka, kuwa na muda wa kupumzika. Tano, thamini kazi unayoifanya. Kuna vipimo viwili vya kazi. Kipimo cha kwanza cha kazi, je, hii kazi inaniletea furaha? Hii kazi inaniongezea kitu kama mtu ama inanidhalilisha? Kazi ambayo inakudhalilisha si kazi nzuri. Kuna kazi ambazo watu hawezi wakazitaja wanazozifanya kwa sababu zinadhalilisha, ni shughuli pevu. Hata siwezi nikazitaja hapa. Ni shughuli pevu. Mtu hawezi akakwambia kazi anayoifanya kwa sababu ni shughuli pevu, inadhalilisha. Nafikiri umeifahamu. Kwa hiyo kipimo cha kwanza, hii kazi inaniletea furaha? Je, ina humanizing effect, inanifanya, inaongeza kitu kwenye utu wangu? Kipimo cha pili ni ubora wa kazi. Je, hii kazi nafanya vitu bora ama ni vya uchakachuaji? Ndivyo vipimo viwili vya kazi kadiri ya Papa Yohane Paulo wa Pili Mtakatifu katika barua yake aliyoielezea juu ya kazi ya binadamu. Sita, jua kufanya kazi ni kujipenda, kataa kujikataa. Kuna aliyesema nahisi naiba kama ninaruhusu siku ipite bila kufanya kazi. Viongozi wa WAWAKA, Isipite mwezi mzima hujafanya kazi waliokuchagulia. Isipite mwezi mzima. Wakati mwingine ukiuliza baba paroko, ikitokea hata siku moja uulizie wanapolipa zaka. Soma viongozi waliolipa zaka, viongozi. Soma viongozi waliolipa zaka. Kwa hiyo kiongozi inabidi awe mstari wa mbele. Awe mstari wa mbele. Ipende kazi yako, chakalika. Na katika kazi jaribu kutia wengine moyo kazi. Wengine watie moyo. Usiwafanye wakate tamaa katika kazi walizokabidhiwa. Kuna mwingine atakwambia, hivi unavyofanya ni vya baba yako. Nilisikia mwanaume na mwanaume wengine wanaongea, akasema wewe utaweka ngapi kwenye bahasha za Pasaka? Huyu akasema nitaweka 100,000. Sema 100,000. Oh, yo, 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 yo. Kwani ni vya baba yako? Ndiyo, Mungu ni vya baba yako. Mbona watu wanatoa 100,000 kwa nyumba ndogo? Ambayo tena inaharibu ndoa. Si kwamba ndoa itaisimamisha. Ikitolewa kwa Mungu wanalalamika. Jaribu watu kuwatia moyo. Kiongozi ni mwezeshaji, si mkwamishaji. Naomba turudie, kiongozi ni mwezeshaji, si mkwamishaji. Unaweza kukuta kuna kiongozi anashika breki. Mnataka kwenda mbele, yeye ameshika breki. Mnataka kwenda mbele, yeye ameshika breki. Hapana, kiongozi ni mwezeshaji, si mkwamishaji. Na nyie mlipochaguliwa kuongoza katika parukia ni wawezeshaji, si wakwamishaji. Watie watu moyo. Useme baba paroka ameniambia hivi, sijui kama itawezekana. Wewe toa chochote, unajua ni hali mbaya, huu mwezi ni hali mbaya, chochote ulichonacho hata kama una bwana wewe. Sasa kiongozi ukienda namna hiyo, staili hiyo, mambo yaendi. Kiongozi ni mwezeshaji, si mkwamishaji. Watie watu moyo kwamba inawezekana, kisichowezekana kinawezekana, hii tunaweza. Barack Obama aliingia kwenye ulingo wa siasa akiwa anasema yes we can, ndiyo tunaweza. Naomba turudie, ndiyo tunaweza. Sisi wafanyakazi ndiyo tunaweza. Sisi wanakwaya ndiyo tunaweza. Sisi awaka ndiyo tunaweza. Unajua Yesu alipotengeneza muujiza wa kulisha watu wanaume 5,000, aliyekuwa jahazi ni mtoto ambaye hakuhesabiwa. Walisema wanaume 5,000 bila kuhesabu watoto na wanawake, lakini aliyesaidia muujiza ni mtoto ambaye hakuhesabiwa. Alikuwa na samaki wawili na mikate mitano, lakini aliyesaidia sana ni mama ambaye alimtengenezea mtoto samaki wawili na mikate mitano, na yeye hakuhesabiwa. Lakini funga kazi ni baba aliyenunua mikate mitano na samaki wawili. Wakina baba mnaweza, mnaweza, mnaweza. Nyinyi najua ni kama Yosefu, mnafanya mambo nyuma ya pazia. Hata vitu vingine vya WAWATA mko nyuma huko mnawapiga ganji. Wakina baba hoye! Mambo yanaenda. Wakina baba mnaweza. Wakina baba mnaweza, chakalika. Mungu amewapatia baraka ya pesa. Chakalika, tafuta pesa. Mungu amewapatia baraka hiyo. Na usipokuwa na pesa, nilikutana na baba mmoja nikamsalimia, baba, habari za leo? Akasema sijui. Alikuwa na pesa mfukoni. Nikamsalimia tena, baba, habari za leo? Kama za juzi, usinisumbue. Na waomba wakina baba, chakalika, chakalika. Naomba mguse kidogo mwenzako, mguse, unamwambia chakalika. Mguse kidogo.